إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya 26 mwezi wa 7 1444 Hijrian, sawa na tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2023 Miladia, tukiwa kwenye Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao ni mmoja kati ya ashhurul hurum kwa mujibu wa kitabu cha Mungu na sunna iliyothubutu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi ambao tumeambiwa sisi tusijidhulumu nafsi zetu kwenye huu mwezi, isimaanishe kujidhulumu kwenye miezi mingine. Hii ni takhsis aliyoifanya Mwenyezi Mungu kwa miezi fulani kuipa sharaf. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeumba na ndiye anayechagua na ndiye anayefadhilisha. Sasa ikiwa uliwahi huu mwezi kuanzia mwanzo, basi inshallah minal faizin. Lakini ikiwa kulipatikana taksir kwa huu mwezi, wallahi billahi, siku tatu zilizobaki kwenye 27 tulizomaliza, ama siku 4 zilizobaki kwenye siku 26 tulizomaliza, siku tatu ama siku 4 zaweza kukidhi zote hizi zilizopita, binaan ala qawlihi sallallahu alayhi wasallama, innamal a'malu bil khawatim, amali siku zote ni khatima. Ikiwa utukufu wa huu mwezi hatukuupata kwa siku 26 ama kwa 27 kwenye kwa kubaki siku tatu ama kubaki siku 4, sio siku tatu ama siku 4 zaweza kuzusha shauri la mabadiliko zikakidhi siku zote zilizopita kwa mujibu wa hadithi iliyoswihi. Tuangalia kumaliza, hatuangalii kuanza, na si kila aanzae humaliza. Mungu tunamuomba kwa unyenyekevu, tulivyoanza vema tumalize vema, na tulivyoanza mbaya kwa siku tatu tukidhi siku zote. Wa madhalika ala Allahi biaziz. Khutba yetu ya leo, je, umejiandaa kukutana na Mola wako? Je, umejiandaa kukutana na Mola wako? Naam, lazima tuulizane hivyo, kwa sababu iko siku inayoitwa siku ya mkutano, siku ya makutano, siku ya kukutana dhalimu na aliyedhulumiwa, siku aliyokutana aliyeibiwa na aloiba, siku ya kukutana aloua na aliyeua na aliyeuliwa, siku ya kukutana alonyang'anywa na aliyenyang'anya, siku ya kukutana muumba na waumba. Tena hiyo ndiyo yaumul fasl, siku ya upambanuzi, alladhi sammahu Allahu tabaraka wa taala fi kitabihi yaumut talaq, siku ya makutano. Kwa hivyo sisi tushike makutano yetu na Mola wetu.
Man kana yarju liqaa Allah, yoyote ambaye atarajia kukutana na Mungu, basi fa inna ajala Allahi laatin, ajali ya Mungu, muda wa Mungu ni wenye kuja. Wa huwa as-sami'ul alim, na yeye Mwenyezi Mungu ni msikizi, anasikia. Al-alim ni mjuzi. 5 Suratul Ankabut. Ikiwa unao matarajio, ninao matarajio ya kukutana na Mola wetu, barabara ya kukutana na Mola wetu ni ile inayoitwa ajali, muda. Fa inna ajala Allahi laatin, tutakuja kukutana na Mola wetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kiigizo na kielelezo chema. Liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye amekuwa antarajia Mwenyezi Mungu Allah, wal yawmal akhir, na kutarajia siku ya mwisho kuwa iko na ataenda. Wa dhakara Allah kathiran, na akamtaja Mwenyezi Mungu sana. Na huyo alimtaja sana kwa sababu iko siku atakutana naye. Ahzab 21. Je, kaifa nuhaqiqu rajaana au kaifa nuhaqiqu amalana, tutahakikisha vipi matarajio yetu? Tunao matarajio ya kukutana na Mola wetu ikiwa ni Muislamu wa kihakika, lakini kaifa nuhaqiqu rajaana, tutahakikisha vipi matarajio yetu? Kwa sababu unalolitarajia mpaka ulihakikishe ili ufike kwenye matarajio. Je, tutahakikisha vipi matarajio yetu ya kukutana na Mola wetu? Suratul Kahfi mwisho mwisho, faman kana yarju liqaa rabbi, yule ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake, falyamal amala saliha, nafanya amali mzuri, ndiyo kuhakikisha matarajio. Wala yushrik biibadati rabbihi ahada, asishirikishe yoyote na ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuwahakikisheni matarajio yetu ya kukutana na Mola wetu. Hadha huwa haqiqatu tahqiqi rajaika, huu ndio uhakika wa kuhakikisha matarajio yako. Upi? Al-amalu salih, amali njema. Maisha ni matungu, hufichwa na matarajio, na matarajio maisha ni matungu, hufichwa na matarajio, na matarajio huhakikishwa na amali, na amali humalizwa na ajali. Baada ya hapo atalipwa kila mja kwa alilolitenda, in khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Fahaqiq amalaka bil amali salih, hakikisha matarajio yako kwa amali njema. Sitokufaa hutanifaa yaumul liqa au yaumut talaq, sitakufaa hutanifaa, litakalonifaa na litakalokufaa ni amali njema yako. Waman amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. As-su'al, hal a'dadta liyawmi rahil, je, umejiandaa na siku ya safari? Jawabu ni mbili: naam, ndio nimejiandaa, ama la, sijajiandaa. Ni mimi na wewe mwenye uhakikisho wa jibu, ndio ama hapana. Lakini nasal, ayu rihlatin, safari gani hiyo ambao umeulizwa, je, umejiandaa nao? Rihlatun ila liqa'i rabbika, safari ya kwenda kukutana na Mola wako. Fi yaumin, katika siku, samahu Allahu yauma talaq, aliyoita Mwenyezi Mungu siku ya makutano. Iko siku inaitwa siku ya makutano, tutakutana mimi na wewe ikiwa nilikudhulumu ama umenidhulumu. Na hapo yaqdhi Allahu tabaraka wa taala bilhaqi wala yudhlamu ahadan, na Mungu atahukumu kwa haki na hatadhulumiwa yoyote.
Ni dhulumu leo duniani unishinde kwa pawa zako, ama ni kudhulumu duniani kwa kuwa mmekushinda kwa pawa, lakini kutabaki pawa za kipekee zichangazwe hadharani mbele za wenye pawa. Limanil mulkul yawm, leo falme ni wanani? Leo pawa ni za nani? Hakuna atakayejibu, atakayejibisha ni Rabbul Izza jalla fi ula, lillahi alwahid alqahhar, ni za Mwenyezi Mungu pekee, mwenye nguvu, mwenye kutenda nguvu. Hiyo ni safari ya kukutana na Mola wako, siku ambayo Mungu ameita siku ya makutano. Huwa yaumu liqa'illah, ndiyo siku ya kukutana na Allah. Fa inna liqaa Allahi yakunu ba'da al-mauti, kukutana na Allah kutakuwa baada ya kufa. Wa yakunu yauma alqiyamati, na kutakuwa siku ya kiyama. Wa ru'yatuhu subhanahu, na kuonekana kwake Mwenyezi Mungu aliyechakasika, la takunu, hakutokuwa illa yauma alqiyama, isipokuwa siku ya kiyama. Wa man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Na mwenye kupenda kukutana na Mola wake Allah, Mungu naye apenda kukutana naye. Na mwenye kuchukia kukutana na Mola wake, na Mungu achukia kukutana na yeye. Ni ufafanuzi wa hadithi ndefu, sitaki niifafanue kwa sababu ya vifungu vya khutba ya leo. Yahya ibn Muadh asema pana wapenzi wa kumpenda Mungu na Mungu ana wapenzi wake anayewapenda hapa duniani. Atujalie Mwenyezi Mungu sisi ni katika jumla ya vipenzi vyake, kwa sababu tukipendwa na Allah halitushtui pendo la mwingine. Allah akitupenda hata tuchukiwe na ulimwengu mzima, hamna shida. Lakini hatari kupendwa na ulimwengu mzima upate utukivu wa Allah. Hebu mwanangu, ichukue fikhi hii kuanzia leo, utake kupendwa na Mola wako, uwe kipenzi chake hata kama utakuwa mtukivu wa ulimwengu mzima, kuliko uwe kipenzi cha ulimwengu mzima lakini una utukivu wa Mola wako. Yahya ibn Muadh asema yakhruju almuhibbu min ad-dunya, kipenzi hutoka duniani, kipenzi cha Mungu. Wama qadha watarahu wama qadha hajatahu, hakukidhi haja yake, min shay'in, kutokamana na chochote isipokuwa nini? Bukauhu ala dhunubihi, kilio chake cha dhambi zake. Wa shauquhu ila rabbihi wa mahbubihi, na shauku yake kwa Mola wake mpenzi na kipenzi chake anayempenda. Kipenzi cha Mungu hutoka duniani sampuli hiyo, hutoka na kilio cha dhambi zake na hutoka na shauku ya Mola wake. Kwenye mawili haya, kilio cha madhambi yake na shauku ya kipenzi chake, ufafanuzi wake ni upi? Kilio cha madhambi yake kwa kuogopa adhabu ya Mungu na shauku ya Mola wake kwa matarajio ya rehema zake. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zakata wa hum biayatina yu'minun. Anatoka na mawili hayo, na ukitoka na mawili hayo huwa umetoka na nguo mbili, khaufan wa rajaan, hofu na rajaa, hofu ya dhambi na matarajio ya msamaha. Na pia una ukanda mrefu sana, lakini chutokeni na mawili hayo. Kipenzi cha Mungu hutoka hivyo katika dunia. Ndugu katika imani, sual, madha a'adatta liyaumi rahil? Haya, safari tunaijua ni safari ya kwenda kukutana na Mola wetu. Umeandaa vipi siku ya safari? Si siku ya safari kuna maandalizi jama? Sasa safari hii umejiandaa nini na nimejiandaa nini? Wa minat taqwa, na kutokamana na ucha Mungu, an yastaidda alabdu liyaumi alqiyama, ni mja ajiandae na siku ya kiyama, walba'thi wanushur, na kufufuliwa na kukusanywa.
Siku hii la raiba fi, haina shaka. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu asema katika kulitafsiri neno la uchamungu, at-taqwa wal khawfu min aljalili, uchamungu ni hofu ya jalili, na jalili ni Mungu Rahmani. Si yote hadithi nitakavyoitaja, lakini dhakara al-istidada liyaumi rahil, alitaja kujiandaa na siku ya safari. Fala yakun istidadukum liyaumi rahil, kusiwe kujiandaa kwenu na siku ya safari, bilghaflati walisyani, kwa kughafilika na kuasi. Fa inna ahla maasiyati llah, wale watu ambao ni wa maasi kumwasi Mungu, innama asauhu, si jambo lingine, hakika wamemuasi yeye, wakhalafuhu, na wakamukhalifu yeye, liqillati yaqinihim biliqaihi, kwa uchache wa yaqini yao ya makutano yake, wa wuqufihim baina yadayhi, na kusimama kwake mbele ya Mola wake mlezi, fintidhari thawabihi au iqabihi, katika kungojea thawabu zake ama mateso yake. Hili hutoka sana kwenye akili. Kutoka kwenye akili ni kutoka kwenye akili katika jambo la kufa. Nani mwenye mawazo kwamba kuwa atakufa baada ya sekunde mbili tatu? Mafi. Kila mmoja ana amalun, amalun ambao imeficha alamun, matarajio yaloficha matungu. Wama alladhi a'adadta lilmaut, haya kipi ambacho umejiandaa kwa kifo? Unaweza kufa hivi sasa hujafanya lolote. Madha a'adat, umejiandaa vipi? Malladhi a'adadta lilmauti faqat, lipi ulilojiandaa kwa kifo? Faqad, hakika, qudira almautu bila shakka alayka, mauti yamekadiriwa kwako, hakuna shaka. Adhunuban katharta idda alhisa, je, ni madhambi ulozidisha kwa hisabu ya vijiwe. Bisa mastaktharta min kasbin yadaika, ni uovu sana ulokithirisha kwa tumo la mikono yako. Bisa ma yasma'u min ta'dhimiha, ni uovu sana utakaosikiwa kwa ukubwa wake. Malakul qabri bihi min malakaika, kusikiwa na malaika wa kaburi kuliko hata malaika wako wawili. Ayu khatbin fadihim fi raqdatin, matatizo yoyote ambao ni makubwa yaliyolala yataamshwa na nini? Yuqidhu alhashru ilaiha muqlataika, kutakaoamsha ni ule mkusanyiko utakaouona wewe kwa macho yako. Wasiratin lasta binnaji idha, na sirat, sirat atapita kila mtu, hakuna ambaye hatapita katika. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunaji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Wa siratin lasta binnaji idhan, na sirat ambao wewe huwezi kuokoka nao. Idha wati'athu zallatun, itakapokanyagwa na nyayo zako. Min qadamaika, idha wati'athu zalla, unapokanyaga kwa cheleza. Min qadamaika, kutokamana na nyayo zako. Na ukicheleza rafiki yangu ni katika kina. Falakal wailu minan nari idha, utakuwa wewe una maangamivu tu kutokamana na moto. Idha muqlatu rahmani lam tanzuru ilaika, iwapo jito la Rahmani halitakutazama wewe. Aid nafsaka liyaumi rahil. Madha a'adatta li Ramadhan, umejiandaa nini kwa Ramadhani? Qala sallallahu alaihi wasallam, Ramadhani na maandalizi yake. Kwa hivyo umejiandaa nini kwa Ramadhani? Kwanza kuomba Mungu tufike kwenye Ramadhani, ambao si guarantee kwamba kwa sote tutafika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini akitujalia Mwenyezi Mungu, elewa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sama ramadhana imanan wahtisaba, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na kwa kutuma thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa dhambi zilizochanguliwa.
Kufunga pia ni imanan wa ihtisaba. Usifikiri wote wafunga Ramadhani, usifikiri hivyo, wala usifikiri wote waswalio. Sina wasiwasi katika kusema hayo. Si wote waswalina, si wote wafungaji, si wote wazakina, si wote mahujaji. Mkishindo tukichende ulimwengu, Mungu humneemesha anayemtaka kwenye kunsibisha kwa hayo. Hal kullu man yadkhulu almasjida yusalli wa hal kullu man yughadiru ila alhajj yahuj wa hal kullu man yuzakki yuzakki haqiqatan wa hal kullu man yatasaddaqu yatasaddaq wa hal kullu man yad'u yad'u ila Allah ala basiratin wa ala imanin wa ikhlasin au ru'yatun wa sum'atun wa riya'un. Ja'alana Allahu minal mukhlisin. Mungu atufanye katika wenye ikhlasi kwenye mambo yote tunayoyatenda. Madha a'adatta li Ramadhan, umeandaa nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kwa kutuma thawabu. Fanya kwa kutuma, fanya kwa kuotalipwa, usifanye ya kuwansho Ramadhani imeingia basi ikawa kila umuonaye hakukosa kanzo, kila umuonaye hakukosa tasbihi, tasbihi ndefu kana cheni za danga ya meli, lakini hakuna chochote. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa man qama Ramadhana, na mwenye kusimama Ramadhani. Kusimama kivipi? Kusimama visimamo vya usiku, imanan wahtisaban, kwa imani na kwa kutuma. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Muttafaqun alayhi, hadithi ittafaqa alayhi al-Bukhari wa Muslim. Huku ndiko kujiandaa. Tukijiandaa ya kufanywa ni hayo, tisingie Ramadhani kisha ndio tuambiane hayo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man hurima khairuha, mwenye kunyimwa khairi zake, faqad hurima, hakika huwa amenyimwa, kwa sababu ni kipindi muhimu sana. Hayyi linafsika barnamijan li shahr Ramadhan almubarak, iandae mwenyewe barnamiji yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wala takun kalladhi dakhala suqa bighairi malin, usiwe kama mfano aloingia sokoni bila chochote. Lahu illa almushahadatu walhirman, isipokuwa kushuhudia tu. Hupicha kwa mananasi, hupicha kwa machikichi, hupicha kwa machungwa, ukawa humiza mate tu, ukitoka ushavimba kitumbo kwa mate, au ukawa hupicha kila mwenye chunga. Vipi mazuri, taka kununua kesho nirudi hapa hapa, hebu nionje. Uonje, ukitoka chumbo tele usinunue hata moja. Wala takun kalladhi dakhala suq, usiwe kana mfano aloingia sokoni ama aloingia dukani, uwe huangalia vitambaa tu, hiki cha mfiti kabisa, mrembo wangu, nunua nkavu. Shati hili lanitosha, nunua. Kanzu hii hutosha kwa Idi, nunua. Au ngoja zaka za kanzu pia. Wala takun kalladhi dakhala suqa, usiwe kana mfano wa mtu aliyoingia sokoni, bighairi malin, bila pesa, falaysa lahu illa almushahadatu walhirman, hana isipokuwa kuangalia tu na kunyimwa. Lakini ikhwata aliman, hatuna Ijumaa la mwezi mtukufu baada ya Ijumaa hii, billahi alaik, wala hatuna Rajabu tutakaoipata guarantee baada ya Rajabu hii, billahi alaik. Hii Rajabu hii ni Ijumaa ya mwisho, hakuna Ijumaa tena Rajab. Ukitoka hakuna Rajab tena mpaka mwakani. Mwakani ni nani ambaye ana guarantee ya mwakani? Nasalullah salama kwenye siku tatu ama nne zilizobaki. Lakini ikhwa, mata yasta'iddu lilmauti man hajara alquran, lini atajiandaa na kifo aloigura Qur'ani? Lini atajiandaa na kifo aloigura Qur'an? Hana haja na Qur'ani. Wal masajida, lini atajiandaa na kifo alogura misikiti? Waman akala amwala nnasi bilbatil, lini atajiandaa na kifo alokula mali ya watu kwa batili? Kuna watu shekhe wana dhima kwa Mungu, kuna watu hawana nyuso kwa watu, kuna watu wana madhlama chungu mzima. Atajiandaa vipi kwa kifo mtu alokula mali ya watu kwa batili?
Tumeelewana ndugu? Kusema hutosha mauti kuwa ni mawaidha, kwetu hayajatosha kuwa ni mawaidha. Kutosha mauti kuwa kwetu ni mawaidha ikiwa una deni ilipe, ikiwa ulinyang'anya mtu ilipe, ikiwa ulijenga nyumba kwa dhuluma, mwiche mwenye nyumba mwambie nyumba yako hii, wewe ni katika watu wa peponi. Subutu. Alaysa kadhalik? Hayo kama ilikuwa sahabatu Rasulillah. Kana shamba si lako umendhulumu mtu, mwiche ulondhulumu mwambia bikulli sarahatin, nataka kwenda kwa Mola wangu safi, shamba lako hili. Sisi ni Waislamu wa kujifanya. Tukisha kuswali ndio hatukubakisha. Ndio ukaona ukipita barabarani, wewe hata huswali kama wewe, pengine ongea msikitini tu nsho. Tusiharibu mambo. Lini atajiandaa na kifo mwenye kuigura Qur'ani, mwenye kugura misikiti, mwenye kula mali ya watu kwa batili? Lini atajiandaa na kifo mwenye kula ribo? Mitumbo imeshuka kwa riba kweli kweli. Lini atajiandaa kwa kifo mwenye kufanya ya haramu? Intabih, mata yasta'iddu lilmauti man la yubali ma yaakulu amin halalin au min haram. Lini atajiandaa na kifo asojali anachokila chatokamana na halali ama chatokamana na haram? Lao kuwa tuna mizania hiyo sisi Waislamu, kungekuwa malaika watupu kwenye dunia hii. Na nikisema malaika watupu, si malaika wa mbinguni watakokuja hapa. Sisi tungekuwa malaika watupu. Na usishtuke katoka, tuweza kubadilika kuwa malaika. Wewe ukiwa nzuri sana, watu wa lugha hukwambia malaika. Wewe hujui katika suratu Yusuf, jamaa waliponshtukia Yusuf kwa uzuri wake na urembo wake na barobaro wa kihakika, walisema ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Huu hakuwa mwanadamu, hakuna mwanadamu nzuri, hu malaika. Kwa hivyo waweza kuwa malaika kwa kutaka kujifanya uwe malaika. Taib, mata yasta'iddu lilmauti man lawatha lisanahu alghiba. Lini atajiandaa na kifo alouchefua ulimi wako kwa kusengenya? Husengenya barabarani, wallahi sitaki nlolongo wa kunena mpaka ndani ya misikiti usengenyana. Wewe umepiga faradhi na umepiga sunna, unapiga na kunuti na ukalia, lakini kilio chako chote nkilio, kisha hapo hapo ni kula nyama za watu. Mata yasta'iddu lilmauti man lawatha lisanahu alghiba wanamima, na fitina fitina. Tutajiandaa vipi kwa mauti sisi ikiwa nyoyo zimejaa husud, hasad? Hata ukimwona mtu uswali sana humpiga hasid, hela kuna kumuhusudu mtu kwa kuswali. Asalala, si useme nifanye nami nswali zaidi kunshinda yeye. Kuna jamaa mmoja nilisikia kwamba kwa aliuhusudu msikiti fulani, sitaki kutaja maeneo haya, aliuhusudu msikiti, husuda, akaiona mbona haugeuki huu msikiti, akauroga msikiti. Wallahi billahi tallah, akauroga. Wallahi huyu alouroga paka msikiti billahi ni international kafiri huyu, international kafiri. Do kuroga msikiti, honi mganga hatari. Manake kuroga msikiti nkunroga Mungu wa nani? Alosema wa anna almasajida. Usiseme nafanisha, mimi sitaki kufanisha maneno, mimi nitaka ukweli. Ni kweli kijiji fulani msikiti kwa jina fulani, nataka anaohusika pengine ndiko mtu ajua aseme kwamba kwa amezidi, utanijua. Nani atajiandaa? Nani atajiandaa kwa kifo? Wayadhau awqata umrihi fi tatabbu'i aurati nnas. Ya salam, sikiliza vizuri. Atajiandaa lini kwa kifo mtu ambaye kazi yake hufuata aibu za watu tu, kama ambaye yeye ni safi kiumbe? Au vipi hapo jama? Kuna watu kazi yao ni hiyo, ni kuandama aibu za watu tu. Wapi utajiandaa na kifo na wewe una aibu zako? As-su'alu al-akhar, hal tatakhayalu annaka mukhalladun fi dunya? Watakhayyulu tasawwuru suratin dhihniyan. At-takhayyul ni kuleta picha ya kiakili. Alaysa kadhalik? Picha ya kiakili, mimi huoa sasa, nimeweka kitini, Nimeveshwa koja, mrembo amekuja kunitukua, nimemshika mrembo mkono. Hizo ni takhayulati rafiki, katafute mahari uoe kweli. Mafhumu? Hal tatakhayalu annaka mukhalladun fi dunya? Bimaana hal tatasawwaru wa tatamathalu kwamba wewe utakaa milele katika dunia? Aljawab, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, lau anna dunya tadumu li ahliha, lau kwamba kuwa hii dunia yadumu kwa watu wake, lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, mtume wa Mwenyezi Mungu angekuwa hai na angekuwa ni mwenye kubaki. Lakin qala Allahu mukhatiban la, Mungu kasema kumkhutubu yeye, wama kana libasharin min qablika alkhulda afa imitta fahumul khalidun, haikuwa kwa kiumbe chochote kuwa ni mwenye kubaki milele hapa. Ikiwa wewe khairu khalqillahi ajma'in umekufa, fahumul khalidun, wao watabaki milele abadan. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Walakin tafna dunya, dunia itaisha, wayafna naimuha, neema zake zitaisha, watabka dhunubu wal maasi kama hiya, dhambi na maasi yatabaki kama yalivyo. Qala Allahu ta'ala, asema Mungu 8 suratul Jumaa, qul, sema ewe Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna min, hakika mauti ambao nyinyi munakimbia, fa innahu mulaqikum, yatakutana na nyinyi ili mwende mukakutane na Mungu. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada, kisha mutaregeshwa kwa mjuzi wa siri na mjuzi wa dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, awaeleze yale muliokuwa mukiyatenda. Fama ajmala alistidada liliqa'i llah, ni uzuri ulioje mtu kujiandaa kukutana na Mungu. Tena liman balagha min umrihi 40 sana, target ramani tulopewa intabi, ni uzuri ulioje wa kujiandaa kukutana na Allah kwa aliyefikisha miaka yake 40. Madha tasnau idha balaghta min umrika hadhihi sana, utafanyaje wewe umri wako ukifikisha miaka 40? Hapa vijana ninavyowaona tu ambao hawajafikisha fikisha, na ukiangalia nyuso tu zasema sijafikisha, lakini ukiangalia wengi wako kwenye ramani, wako kwenye ramani, wangojea tu. A'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yatajawazu dhalika. Ufanyeje? Ikra qaula Allah ta'ala, sikia ramani ya Qur'an 15 suratu Al-Ahqaf, hatta idha balagha shuddahu, mpaka anapofikisha kubalighi kwake, kupambanukiwa kwake na mama. Wa balagha 40 sana, na akafikisha miaka 40, akafikisha miaka 40. Sasa wewe kahesabu, wewe uko mbele ya hapo. Qala, huwa akisema, Rabbi, Mola wangu mlezi, auzi'ni, niwezeshe mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nishukuru neema zako ulizonineemesha mimi, wa ala walidayya, na wazazi wangu wawili ambao hawasahauliki hao, wa an a'mala salihan tardha, na nifanye amali njema ya kukuridhisha. Afikapo miaka mingapi? Wa aslih li fi dhurriyati, nichengezee familia yangu. Inni tubtu ilaika, mimi natubu kwako, wa inni minal muslimin, na mimi katika miongoni mwa Waislamu. Ina maana ramani ya miaka 40. Ibn Kathir, sitaki kusema mimi, hata wanavyuoni watuambie. Wafihi, katika hii nasi, irshadun, pana miongozo, liman balagha al-arba'in, kwa alofikisha miaka 40, an yujaddida tauba, ajadidishe toba, afanye mpya toba, wa an yazim alaiha, awe na maazimio. Ndiyo maana ya aya. Waqala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi mwanachuoni mkubwa wa kifiqhi, Mungu amrehemu, asema Fi Riyadhi Salihin, katika kitabu hiki kikali sana Riyadhu Salihin, babul hathi ala alizdiyadi min alkhairi fi awakhiri umrika au fi awakhiri alumr, mlango wa mahimizo ya kuzidisha khairi katika mwisho mwisho wa umri, kwa sababu mwisho ndio kwema. Jemeni, asemaje Imamu Nawawi? Wanaqalu, wamenukuu, wamechukua, anna ahla almadinati, kwamba watu wa Madina, kanu idha balagha ahaduhum 40 sana, walikuwa mmoja wao akifikisha miaka 40, tafarraga bil ibada, hujitenga na ibada. Sasa sitaki kitu chingine, nitaka ibada tu. Waqala Malik rahimahullah, na Imamu Malik Mungu amrehemu asema, adraktu ahla alilmi indana, tumewadiriki kuwapata wenye elimu katika sisi, wahum yatlubuna dunya wal ilm, wao waitaka dunia na elimu, wayukhalituna nnas, na walikuwa wakitangamana sana na watu, hatta yatiya li ahdihim 40 sana, mpaka mmoja wao akifikiwa na miaka 40, fa idha atat alayhi, miaka 40 ikimjilia, itazalu nnasa, hujiepusha na watu, washtaghalu bil ibadati, wakajishughulisha na ibada, hatta yatiyahumul maut, mpaka wakajiliwa na mauti safi, hawataki kuchefuliwa kipindi lala salama kwa miaka michache. Idhan yambaghi liman balagha hadha sin, yampasa mwenye kufikisha miaka hii an yastaidda, ajiandae, wa an yakhudha mazidan min alistidad, achukue ziada ya mtu kujiandaa, fi waktihi, katika wakati wake, asiupoteze bure kwa maskani nyingi zisizokuwa na maana, wa taqati, na nguvu zake asizimalize kwa zenye kumaliza miili na kumaliza nguvu, wa infaqihi, na kutoa kwako, toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa malihi, na mali yako, jiandae kwa kukutana na Mola wako, liyuqaddima ala Allahi azza wa jalla lidhalik, ili achangulize na achangulie kwa Mungu na hayo. Walitaalama, na ujue, anna al-ibra, tarudia tena, walitaalama, na ili upate kujua, anna al-ibrata bisalahi nihayati, mazingatio siku zote kwa kuchengeza mwisho, la biquwwati albidayati, si kwa nguvu za kuanza. Na siku zote mwenye kuanza huanza kwa kasi. Hatimaye Ramadhani si kesho kutwa, Mungu akitujalia, utaliona kumi la kwanza na kumi la pili, wakianza watu huanza kwa kasi kweli kweli. Baada dhalika dhaf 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 dhaf, akabakia msikitini aloafikiwa na Rahmani. Pengine zile safu mbili zibakiao kwenye tarawih, safu mbili zibakiazo katika kusoma Qur'an, wallahi pengine ndio taufiki ya Mungu. Kwani taufiki ya Mungu kwa mja wake kwenye lolote si lazima kwa nkao wa watu. Mungu hunchagua anayemtaka, na Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa hayo. Sio kwamba kuwa wote wanaojaza msikitini ndio wote watakaopata fadhila za Ramadhani. Sio wote wanaosoma Qur'ani misikitini watapata jaha ya Qur'an, lakini Mungu humwafikia anayemtaka. Waislamu watukufu, narudia tena, walitaalama, na ili ujue, anna al-ibrata, kwamba mazingatio, bisalahi nihayati, kwa kuchengea mwisho mwisho, la biquwwati albidayati, si kwa nguvu za kuanza. Walitaalama, na ili ujue, anna almadara, kwamba misingi siku zote pale pahala ambapo pazunguka mambo, pale pahala ambapo ndipo mategemeo ya mambo, ala akhiri lumri, ni mwisho wa umri. Mwisho wa umri uchengeze, uchengee mwisho, uchengeze na mwanzo. Wa anna al-a'mala wa anna al-a'mala wa anna al-a'mala bil khawatimi, na kwamba amali zote ni khatima. Na hapa sitochoka kukariri, muangalie yoyote kwa jito la rehema, ave muovu ave mwema, kwa sababu wema wako waweza ukabadilika ukenda kwenye uovu wake, na uovu wake ukabadilika ukaja kwenye wema wake. Lianna Rasul al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi qala innamal a'malu bil khawatimi, amali zote kwa khatima. Lihadha, kwa sababu hii, kana min du'ai al-ma'thur, ilikuwa katika dua yake al-ma'thur, duaul ma'thur, dua iliyopatikana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana min duaihi, isma, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu. Ni mtume huyu, na haya alitoka kwenye kinywa chake. Ewe Mola, jalia bora wa umri wangu ni mwisho wake, ubora wa umri wangu ni mwisho wake, ili nihatimishe kwa mema. Wa khaira amali, jalia bora wa amali yangu ninayoitenda, khawatimahu, ni hatima yake, ichengee kilichobaki na ichengee kilichochangulia. Mafhum? Ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwat al-iman, akhtim khutbati biqawli ash-sha'iri alladhi qala la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bikhairin faza sakinuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. La dara lilmar'i, hana nyumba mtu, ba'da almauti yaskunuha, baada ya kifo au yatakaa kwenye hiyo nyumba, illa allati kana qabla almauti baniha au yabniha, isipokuwa ile ambayo kabla ya kufa alijenga. Fa in banaha bikhairin faza sakinuha, ikiwa nyumba alijenga kwa kheri, basi atafuzu mwenye kuikaa hiyo nyumba. Wa in banaha bisharrin, ikiwa alijenga kwa shari, khaba baniha, atatoka pachupu na kuhasirika mwenye kuijenga hiyo. Ista'id, jiandae. Wa asta'id, na nitajiandaa. Wa nasta'iddu jami'una, na tujiandae sote, ila liqa'i rabbina tabaraka wa ta'ala fi yawmi talaq yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم اشفنا واشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اهدنا واهد شبابنا وشباب جميع المسلمين. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين. أقم الصلاة.